Haleluya. Kwa hiyo tunakuja kuona Sulemani kavunja agano na mambo aliyompata sasa, na ndio haya ufalme wake unalaluliwa. Roho Mtakatifu akanifundisha kitu, kuwa usione umesimama, Mungu anakutumia kwa kiwango kikubwa. Bwana anakutumia kwa mambo ya ajabu. Mungu anakutumia kufanya vitu vizito, ukajiona ya kwamba hawezi kurudi nyuma, hawezi kwenda hivi, hawezi kufanya hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione umesimama, Mungu anakutumia kwa kiwango kikubwa, ukasema au kazani ya kwamba hawezi kudondoka, hawezi kudondoka. Hakuna mtu aliyeamini au aliyezania kwamba kiwango alichonacho Sulemani anaweza akadondoshwa na wanawake. Hakuna mtu ambaye anaweza amini, kwa sababu hekima aliyokuwa nayo ilikuwa sio ya kawaida. Lakini akajisahau. Alipopata mali akapata kila kitu, akajisahau. Na ndivyo ilivyo watumishi wengi na Wakristo wengi, huwa tunajisahau kwa kiwango kikubwa. Tunasahau ni wapi tulikotoka, tunasahau mpaka maagano ambayo Mungu tumeagana naye. Hatimaye anakuja kutugharimu kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akanifundisha kwamba akanipa na andiko akasema, ajizaniaye amesimama angalie asianguke. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12. Wakorinto, ngoja nikusomee usije ukasema nimejitungia. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo anayejizania kuwa amesimama na angalie asianguke. Anayejizania kuwa amesimama na angalie asifanyeje? Asianguke. Sulemani akajiona kwamba amesimama. Akajiona kwamba amesimama, hawezi kurudi nyuma tena. Hawezi kurudi nyuma tena. Na wala asichukue tahadhari yoyote ya kuyatafakari kila wakati yale walioagana. Ndio maana unapopatana au unapokuwa na mapatano kati ya mtu au patano lako kati ya Mungu, lazima uwe unajikumbusha kila wakati. Kila hatua ukitaka, rudi kwenye diary yako ulipoandika kwamba tumepatana hiki na hiki, usije ukasahau ukakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maana yake nini? Maana yake nini? Swali la kujiuliza. Wewe utajikumbusha kwa namna gani? Na ukumbuke somo letu kwamba usivunje agano lako, usivunje agano la Bwana. Haleluya. Usivunje patano kati yako na Bwana mlilopatana. Swali la kujiuliza, maagano yako na Mungu ni yapi? Una agano gani na Bwana? Kwa sababu tukiangalia familia zetu, koo zetu, wale ambao nyinyi ambao kuna wengine ambao hawajatoka kwenye mikiki mikiki ya koo zilizotegemea mizimu huko. Lakini sisi tuliotoka huko tunajua, tunafahamu namna ilivyo. Huwa tunasikia tu kwamba babu aliagana na mizimu 1 2 3. Huwa tunasikia tu kwamba baba yangu aliagana na mizimu 1 2 3. Asipofanya hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano naweza nikatolea katika familia yangu. Familia yetu tuko watoto 11. Mzee alikuwa hataki habari ya kusoma. Alikuwa hataki habari ya kusoma. Ilikuwa ni kufuga na kuchunga ng'ombe basi, hata watoto wa kike. Dada zangu wako 7. Waliofanikiwa kuingia shuleni ni wawili, tena kwa kulazimisha. Wengine hawajaingia hata darasa la kwanza. Wamejua kusoma baada ya kuokoka. Wakaanza kujifunza kusoma Biblia hivi, wengine wakajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada mmoja ndo alilazimisha. Alikuwa anaenda kwa lazima, anakula fimbo, alirudi nyumbani anatandikwa, anaenda. La ya baba yetu ni kuchunga ng'ombe, na tulikuwa na ng'ombe nyingi kupita kawaida. Tulikuwa na mifugo mingi sana. Na tulikuwa tujui mifugo inakuaje kwaje. Lakini sikilizia kimbembe tulipokuja kuanza kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yamekuwa magumu, Mungu mwenyewe kaingilia kati katika familia.